Assalamu alaikum. Hi everyone, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni tafadhali usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki. Guys, video yetu ya leo ni nzuri sana, ni jinsi ya kutengeneza mabuyu ya biashara, yani mabuyu mabuyu jamani. Please watch hii video hadi mwisho ndio uweze kuelewa kila kitu hatua kwa hatua. Tumewasha moto wetu kama mnavyoona hapo, na kwa leo tumetumia kuni. Hakikisha wakati unatumia sufuria isiwe sufuria ndogo sana. Weka sukari yako. Sukari nimetumia kilo 1, unaweza kupunguza kidogo kama haupendi sukari nyingi. Maji weka kikombe kimoja na nusu. Kuwa makini sana kwa upande wa vipimo, manake usipokuwa makini utaharibu kila kitu. Na moto wako haufai kuwa mkali sana, unafaa uwe tu wa kiasi. Koroga koroga kama ninavyokoroga mimi hapo mpaka uone sukari yako imeanza kuyeyuka vizuri. Guys, nimesema huko mbele nitawatajia kila kitu, azini yani faida yake na mambo mengine yote. Weka rangi nusu kijiko cha chai. Rangi utatumia nyekundu kama unapenda ya green, unapenda ya yellow, lakini mabuyu sana tunayajua ni mekundu ama rangi nyekundu. Koroga vizuri kama ninavyokoroga mimi hapo. Na pia tunaweza kuweka flavor tunayopenda. Unaweza kuweka iliki kama uko nayo, kama hauna iliki unaweza kuweka flavor yoyote ile, lakini mtaona leo hii mimi nimeweka gani. Na hilo ndude la tundutundu nimelijaza, ndio ni kipimo changu cha leo. Lakini unaweza kwenda kwa duka tu la kawaida ukanunua mabuyu mazima kilo 1.5 ama kilo 1.25. Sukari yako inafaa iwe hivyo, usiiache ikakauka sana, manake ikikauka sana basi mambo yatakuwa si mazuri, yani mabuyu yako yatakuwa makavu mno. Kwa hivyo ukiona imeanza kuchanganyikana tu kidogo na ukiishika inavutana vutana iko tayari, basi weka iliki yako sasa. Mimi iliki nimeiponda vilivyo, yani inakuwa unga unga. Na pia bado unaweza kuweka anything, yani like vanilla ama ice cream flavor, flavor yoyote ile unaweza kuchanganya. Lakini kwa mwanzo, yani kama ndio mwanzo wako wa kufanya hii biashara, unafaa uwe makini mno, makini makini sana. Na nimeweka yani nusu kijiko cha chai cha flavor ya vanilla, kama nilivyowaambia unaweza kuweka yoyote ile. Na kwa upande wa mabuyu unahakikisha unauza kulingana na sehemu uliopo. Yani usiuze mabuyu ya shilingi 100 ama usiuze 50 wakati unajua watu wako hawezi kununua. Kama hivyo sasa tunaipua, tunaweka chini, weka baking powder kijiko cha chai kimoja ama kijiko cha chai tuseme hivyo. Changanya vizuri kama ninavyochanganya hapo, alafu utaweza kuweka mabuyu yako. Na hakikisha wakati unaweka mabuyu unakoroga vizuri, yani unachanganya, usizubae zubae hapo. Kiufupi usiwe na shughuli nyingine yoyote. Weka mabuyu wako, ati mabuyu wako jamani Kiswahili. Weka mabuyu yako na uchanganye changanye vilivyo kama ninavyochanganya mimi hapo. Pia tutahitaji unga wa mabuyu ambao nimetumia nusu kilo, ama unaweza kuweka makofi mawili ama 2 handful, yani hivyo, yani makofi mawili sijui nisemeje hivyo, lakini mtaona nitakavyofanya. Yani unaweka mkono wa kwanza na mkono wa pili kama hivyo, unaongeza. Na tunaweka unga wa mabuyu kwa sababu watu wengi wanapenda mabuyu yenye unga. Hapo mmeona ni matatu, lakini kama mkono wako ni mkubwa vizuri mama, weka mawili. Lakini the more unaweka unga, the more unapata unga mwingi sana, na ukipata unga mwingi sana ndio mabuyu utapata faida, lakini bila hivyo upati faida. Na tunaweka baking powder kwa sababu pia inasaidia kulainisha unga wetu na pia unasaidia kuongeza unga wa mabuyu. Na kama una any idea unaweza kutuambia hapo chini. So baada ya kufanya hivi utaweka kando kwenye beseni, hakikisha yanapoa vizuri ndio uendelee na hatua nyingine. Siku hii yani tulitengeneza mabuyu aina mbili, yani kulikuwa na shughuli fulani kama nilivyowaambia, mambo ya mabiashara biashara hivi. So tulitengeneza mabuyu mara mbili, lakini haidhuru. Nimesema weka kando, make sure yamepoa kabisa ndio uanze kufunga. Na ubuyu wa unga hakikisha unanunua sehemu ambayo yani like mahali kunauzwa maunga unga, mahali kwa cereals unaweza kupata. Kama huwezi kupata pia unaweza kuchukua mabuyu ukayatwanga twanga ukapata unga wako mzuri. Na kwa upande wa vipakti, yani vipakti viko kila aina, viko va 80 na 100. Sasa wewe nenda dukani mahali popote pale, uliza je, mnauza yani vipakti, na pia hakikisha unaenda sehemu wanauza vitu vya wholesale, maanake ukienda maduka ya kawaida utadhulumika na utaumia. Alafu kulingana na hivi vipimo nilivyotaja unaweza kutoa 60 pieces. Na 60 pieces ukiwa unauza kimoja shilingi 10, basi hapo utapata 600. Ukipata 600 uta minus gharama zote. Mafuta ya taa pia usisahau kuyaweka, manake utatumia wakati wa kufungia, na kama utatumia mshumaa basi pia bei ya mshumaa uiweke hapo ili uweze kuminus. Nimesema usifunge mabuyu kama hayajapoa.
Wacha yapoe kabisa, alafu wakati wa kupima make sure unakuwa makini sana, maanake ukitaka kujaza hautapata faida hata pene. I hope hii video itasaidia mtu mmoja ama wawili ama watatu. Please kama umeipenda ilike. Yani niliyala haya mabuyu, niliyala ama niliyakula, niliyala vizuri sana. Alafu guys, hivyo hapo mbele ndio vile vifuko nilivyotumia. Nimesema kama uko sehemu ya watoto wengi unaweza kuuza daladala. Uko sehemu ambayo ni ya watu wazima unawauzia, make sure unaweka kipimo kizuri. Na ukiweka uweke na unga. Yani mwanzo weka mabuyu peke yake, alafu mwisho malizia na unga. Mashallah, biashara ya mabuyu ni nzuri sana, lakini watu wanaidharau. Unaweza pia kuuliza kwa maduka madogo madogo kama unapeleka, yani majirani majirani zako wapi wapi, unaombaomba tu. Ukipata sehemu unapeleka, unauza mabuyu yako, unapata faida. Faida hata kama ni 200 jamani, hiyo ni faida. 200 200 hizo ukiziweka mara kadhaa ni pesa nyingi sana sana sana. Na unga wetu ni kama huo ulivyo, na haya ni yale mabuyu ya kwanza. Kwa hivyo yale mabuyu mengine tumeacha yaendelee kupoa, ndio tunafunga haya. Guys, mimi nawapenda sana kwa ajili ya Allah na nataka kila mmoja afanikiwe. Tafadhali ukiiona hii video na kuomba ushare na wengine ili na wao waweze kufaidika. Mabuyu yetu ndiyo hayo, tunataka kuweka unga ndio tuweze kuyafunga vizuri, na kufunga uweze kufunga nje, make sure unafungia ndani. I hope kila mtu anajua namna ya kufunga, na kama hujui basi uliza mtu yoyote ama mzazi wako pia anaweza kupatia idea. Na kwa upande wa kuweka unga unaweza kuweka kijiko kimoja peke yake ama kijiko kimoja na nusu. Usinyanyase sana watu, kuwa makini, kuwa fair ndio upate kitu vizuri ama kitu cha halali. Kitu cha halali ama kitu cha usawa ama kitu cha uhaki ndicho kinachokupatia faida kubwa sana. Manake Mwenyezi Mungu anaona yani haudhulumu watu. Hivi vifuko ilikuwa ni vidogo na vikubwa. So vile utakavyopata wewe pambana tu na hali yako. Thank you so much. Bye bye.